Habari yako mpenzi mtazamaji wa DJstv, na kama hujafanya hivyo subscribe sasa ili usipitwe na habari zetu kede kede. So siku ya leo ebwana, tunaiangazia Nungwi. Kama unavyojua tatizo sugu la Nungwi ni matatizo ya maji. Kila kukicha kina mama na kina baba wanazidi kuteseka. Solution linafanyika kwa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani wakishirikiana. Lakini hapa hebu tuenzetu mpaka Kivoyoyo. Je, wakujua Kivoyoyo? Kivoyoyo ni Nungwi, ni maeneo ya maafa, njia ya maafa kama unaelekea ndani kule. So nimekutana na tija hii hapa na nimeshuhudia mheshimiwa diwani wa wadi ya Bandakuu hapa, namzungumzia Siti Ali Makame akijaribu kutoa msaada wa paipu nne, yani zile ringi nne za maji. Hawa wanahakikisha kwamba Nungwi tatizo la maji lina destroy kabisa, na tatizo la mwana mama ama mwanadada kuonekana anabeba ndoo inaondoka kabisa. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi, namzungumzia Simai Hassani Sadiki, naye yumo katika mchakato huu. Wameshirikiana pamoja kuhakikisha Nungwi tatizo la maji linaondoka. Bwana, nisiongee sana, hebu twende nikupeleke uone shughuli ambavyo inavyoendelea na mheshimiwa diwani akizungumza. Mheshimiwa diwani huyo hapo.
Ya Bandakuu jimbo la Nungwi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wadi ya Bandakuu jimbo la Nungwi, mwenyekiti wetu wa vijana wilaya, viongozi wa wadi Chama cha Mapinduzi wadi ya Nungwi, ndugu wananchi, wakina baba na akina mama, salamu alaikum. Awali ya yote na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima na leo hii muda huu kukutana hapa. Niwashukuru pia na nyinyi wajumbe wananchi wa mtaa huu, kunaitwa wapi Kivoyoyo? Jukumu yenu mazito kuja kusikiliza wito, lakini pia niliyesimama mbele yenu ni diwani wa wadi ya Bandakuu jimbo la Nungwi. Tumo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna budi kusikiliza vilio vya wananchi juu ya matatizo yao, na sisi tukafanyia kazi kwa kadiri ya uwezo wetu. Mliniita hapa miezi miwili mitatu iliyopita kunilalamikia juu ya tatizo lenu la maji, kwamba eneo hili huku la Kivoyoyo eneo kubwa halina maji, pipe ambayo imetoka barabara kuu imeenda zake moja kwa moja Maafa, kwenye mji wa Maafa. Nyinyi hamkupata kuwekewa mifereji wala hamkuruhusika kuzibovua hizo paipu. Kwa hiyo mna kilio kikubwa, na kina mama wa maeneo haya yote wakatamani siku moja nao watuliwe ndoo kichwani. Kwa hiyo jitihada za makusudi nimezifanyia kazi, na leo hii tarehe 22 nimekuja kukabidhi rimu 4 hizi za mipira ya maji kwa nguvu yangu mimi na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo na yeye salamu zake mzipokee kwamba naye nguvu yake imo. Kwa hiyo hatutokuwa na mengi kwa kweli, kwa sababu muda umeenda. Tumekuja kukabidhi tu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, lakini pia ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kina mama au baba waje tukabidhi kwa ajili ya kutekeleza shughuli hizo za kuunga maji. Apokee. Tunakamata. Ndugu wananchi, nakabidhi rimu 4 hizi za mipira ya maji kwa ajili ya kuwatua ndoo kichwani. Mrelaksi kwa kupata maji. Kwa hiyo nakabidhi mipira haya kwa ajili ya kufanikisha zoezi zima la uungaji wa maji. Asanteni.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.